Ebana, kwa hivi sasa ukimzungumzia Ibraah, ukipita mtaa mmoja unasikia ngoma za Ibraah, ukipita mtaa wa pili unasikia ngoma za Ibraah. Kama mtaa mmoja ulisikia ngoma za singeli, basi mtaa wa pili utasikia nyimbo za mapenzi. Kama mtaa wa tatu, basi utakutana na nyimbo za mapenzi tena. Hiyo itakuwa ni tofauti, huyo itakuwa sio Ibraah, itakuwa ni pacha yake Ibraah, maana lazima utasikia amapiano. Basi katika siku hii ya leo kwenye moja kati ya kipindi ambacho ameenda kufanya katika moja kati ya redio, basi redio hiyo inaitwa Crown FM. Basi kwa hivi sasa Ibraah katika maneno ambayo ameongea katika sehemu ile, basi aliulizwa swali moja, hususan katika swala zima la janga hili la Kariakoo. Aliulizwa na kusema kwamba je, mpaka kwa hivi sasa kwa nini hajatoa ngoma kupitia janga hili la Kariakoo? Ibraah alijibu na kusema kwamba ni kweli kwamba jambo hili limemgusa kwa nafasi moja au nyingine, tena kwa ukubwa zaidi, na jambo hili aliamua, yani amelichukulia kwa ukubwa kwa sababu ilikuwa mpaka EP yake, yani extended play, ambayo itakuwa na consist nyimbo tofauti tofauti. Siku hii ya leo ilikuwa inapaswa itoke, lakini kulingana na kwamba changamoto hiyo hapo imetokea pale katika sehemu ya Kariakoo, na yeye pia mwenyewe ni mmoja kati ya mtu aliyeishi katika sehemu ile ya Kariakoo. Anasema kwamba katika kipindi cha nyuma alishawahi kuokota makopo katika sehemu ile ya Kariakoo, na mwisho wa siku ameiheshimu Kariakoo na kuamua basi jambo hilo lipite, ndipo atakapokuja basi kuachia ngoma zake. Itambulike kwamba Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye alitangaza kwamba Ibraah anakuja, na Ibraah anakuja na extended play, yani anakuja na EP ambayo itakuwepo na piano tofauti tofauti. Kama uliwahi kusikia neno air piano, basi Ibraah ndio alikuwa anakuja na extended play yenye jina la namna hiyo. Kwa hivi sasa kama unavyotambua, Kariakoo bado kuna changamoto, bado watu wanazidi kuokolewa na bado mambo mengine mengi yanazidi kutokea katika mitandao ya tofauti tofauti mpaka kwa hivi sasa, lakini bado Ibraah amesema kwamba jambo hili analiangalia kwa jicho kubwa sana na hawezi kutoa nyimbo kwa kukurupuka, yani aachie nyimbo haraka haraka kwa sababu jambo la Kariakoo limetoka, hapana. Au aimbe nyimbo za huzuni kulingana na Kariakoo imetoka, hapana. Anahitaji muda wa kutuliza akili yake na kuweza basi kuandaa vitu vizuri ili aweze kupeleka kwa jamii. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Kwa muda huu sitakuwa na mengine mengi. Haya ndio yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.